Amka na BBC asubuhi hii, Marekani imeitaka China kusitisha shinikizo lake kwa Taiwan baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi ya siku 2 kuzunguka kisiwa hicho.
Well, I have a great relationship with President Xi, and he hasn't told me anything about it. I certainly have seen it, and I don't believe he's going to be doing it.
Kiongozi wa kanisa la Orthodox la Ethiopia atoa onyo kali kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya mateso na kutengwa kwa Wakristo duniani kote. Na katika makala maalum ya kuangazia mwaka 2025, leo hii tunajikita kwenye sekta ya muziki na namna gani yaliyoonekana kushamiri zaidi kwa mwaka jana.
Kitu ambacho sasa kimerudi na njia kubwa ni kitu ambacho kinaitwa live performances. Ndio kulikuwa na live performances, lakini sasa imekuwa very niche, ama watu wanajua kile ambacho wanataka.
Ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Martha Saranga. Karibu Martha.
Shukran Nkya. Marekani imeitaka China kusitisha shinikizo lake kwa Taiwan baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi ya siku 2 kuzunguka kisiwa hicho kwa lengo la kuongeza tishio. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema mazoezi hayo yameongeza mvutano usiokuwa na ulazima na badala yake kuitaka China ifanye mazungumzo. Hatua hii imeshuhudia kutumwa kwa ndege nyingi za kivita, meli za wanamaji na walinzi wa pwani, na pia imehusisha mazoezi ya kuzima moto. Taipei imelaani hatua hiyo na kusema ni ya uchochezi mkubwa. Taiwan inajitawala, lakini Beijing inadai kuwa ni yake. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inasema zaidi ya raia 1,500 waliuawa wakati wa mashambulizi mapya ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika jimbo la Kivu Kusini mwezi uliopita. Serikali inasema idadi hiyo ni matokeo ya muda kutokana na operesheni iliyoanzishwa na M23 siku moja baada ya DRC na Rwanda kutia saini mkataba wa amani uliosimamiwa na Marekani. Kinshasa inasema zaidi ya watu 500,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo. Kundi la M23 limejiondoa katika mji wa mashariki wa Uvira likisema kuwa hatua hiyo imefuatia ombi la Marekani. Mamia ya watu wamehudhuria mkesha katika eneo la mapumziko la Uswizi la Crans Montana baada ya makumi ya watu kuuawa kwa kuungua moto kwenye baa wakati wa sherehe za mwaka mpya. Maafisa wa Uswizi wanasema takriban watu 40 wamefariki na wengine 115 kujeruhiwa. Walioshuhudia wanasema moto huu ulisambaa kwenye baa hiyo iliyojaa watu ndani ya sekunde chache na hivyo kutoa mwanya mdogo sana wa watu kuweza kukimbia. Chanzo chake kinachunguzwa, lakini mamlaka inachukulia kama ajali na sio shambulio. Na meya wa jiji la New York Zohran Mamdani ametoa hotuba yake ya uzinduzi na kuahidi kurejesha uaminifu na kuwatumikia wote. Katika hotuba yake katika ukumbi wa jiji, amesema kuwa New York haitakuwa simulizi ya jiji lenye matajiri dhidi ya masikini. Amesema utawala wake utaongoza kwa upana na kwa ujasiri na kuongeza kuwa hautaogopa changamoto. Mamdani ndiye meya wa kwanza wa jiji hilo Muislam na mwenye asili ya Asia Kusini. Mwanasiasa huyo wa mrengo wa kushoto alikuwa mshindi asiyetarajiwa katika mchujo wa meya wa jiji hilo na akashinda uchaguzi wa Novemba. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Martha Saranga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika na kwenye tovuti katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania unatupata moja kwa moja kupitia CGFM, visiwani Zanzibar ni Zenji FM, Kenya ni Count FM. Ukiwa Uganda tusikilize kupitia Voice of Muhabura, na iwapo upo DRC tegea sikio kupitia Redio Muungano Beni. Matangazo haya vilevile tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook kwa BBC Swahili. Andika ujumbe wako pale na tukipata wasaa tutausoma moja kwa moja. Msikilizaji, asubuhi ya leo nahodha wako ni mimi David Nkya. Karibu. Marekani imeitaka China kusitisha shinikizo lake kwa Taiwan baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi siku 2 kuzunguka kisiwa hicho kwa lengo la kuongeza tishio. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema mazoezi hayo yameongeza mvutano katika eneo hilo bila ya ulazima na badala yake katika kuitaka China ifanye mazungumzo. Taipei imelaani hatua hiyo na kusema ni uchochezi mkubwa. Taiwan inajitawala, lakini Beijing inadai kwamba ni yake. Akizungumza na waandishi wa habari katika makazi yake huko Florida mwishoni mwa mwezi Disemba, rais wa Marekani Donald Trump alisema rais wa China Xi Jinping hakumweleza chochote kuhusu mazoezi ya kijeshi karibu na Taiwan.
And he hasn't told me anything about it. I certainly have seen it, but he hasn't told me anything about it.
Hajaniambia chochote kuhusu hilo na siamini kwamba atafanya hivyo.
And I don't believe he's going to be doing it.
Sina wasiwasi kuhusu mazoezi ya kijeshi ya China karibu na Taiwani.
No, nothing worries me. Nothing. Exercises for 20 years, but he hasn't told me anything about it.
China imekuwa ikifanya mazoezi ya majini katika eneo hilo kwa miaka 20.
And no, nothing worries me. Nothing. Exercises for 20 years.
Mvutano kati ya China na Taiwan unaendelea kuibua wasiwasi wa kimataifa huku Marekani ikitoa wito wa mazungumzo badala ya vitisho vya kijeshi. Kiongozi wa kanisa la Orthodox la Ethiopia Tewahedo Mtakatifu Abba Matias wa kwanza ametoa onyo kali kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya mateso na kutengwa kwa Wakristo kote duniani. Zaidi na Jessica Pelembele.
Akitoa baraka na salamu za mwaka mpya wa 2026, kiongozi huyo alielezea wasiwasi wake mkubwa juu ya ripoti za mateso, mauaji na utekaji unaowalenga Wakristo kwa sababu ya imani yao. Na hapa namnukuu: "Ukristo unasukumwa pembeni na makundi mbalimbali na Wakristo wanauawa, wanatekwa nyara na kuteswa kila mahali kwa sababu ya utambulisho wa dini yao. Ingawa idadi kubwa ya watu duniani ni Wakristo, tunashuhudia Ukristo ukitengwa katika nyakati zetu." Mwisho wa kumnukuu. Katika ujumbe wake, Abune Matiasi pia alitoa wito wa kuwepo kwa amani ya kudumu katika maeneo yenye migogoro ikiwemo Israeli na Palestina pamoja na Ukraine na Urusi. Alisisitiza umuhimu wa haraka na kuwalinda raia dhidi ya vurugu na akazitaka taasisi za kimataifa kulinda na kutetea haki za kidini duniani kote.
Ni Jessica Pelembele. Msikilizaji, michezo ya hatua 16 bora ya michuano ya kombe la mataifa Afrika itaanza kupigwa kesho nchini Moroko, huku kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars kikiendelea na maandalizi yake kabla ya kuwakabili Moroko katika mchezo wa hatua ya mtoano siku ya Jumapili. Mwandishi wa BBC Omar Mkambara ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Rabat, Moroko.
Baada ya mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya Tunisia jana, tulikuwa na recovery kwa maana ya kurejesha miili kwenye utimamu,
Afisa wa habari wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania Clifford Mario Ndimbo akielezea maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inaendelea na maandalizi yake kabla ya kushuka dimbani kwenye dimba la Prince Moulay Abdellah kuwakabili wenyeji Morocco katika mchezo wa hatua ya mtoano.
lakini kikosi leo kimeendelea na maandalizi uwanjani, tukiwa tumefanya session moja. Kesho pia tutaendelea na maandalizi hayo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya wenyeji Morocco.
Pia msemaji huyo wa shirikisho la soka la Tanzania amesema wako tayari kuwakabili wenyeji Morocco.
Lakini hali ya kambi iko vizuri, wachezaji wako vizuri, wako tayari kwa mchezo na tuna imani kwamba tutafanya vizuri katika mchezo huo kama ilivyo matarajio yetu ya kabla ya mashindano na mpaka sasa kwenye hatua ambayo tumefika ya 16 bora.
Taifa Stars imekutana na Morocco mara 8 katika michezo rasmi, huku Morocco akishinda mara 7 na Tanzania akishinda mara moja peke yake. Michezo ya hatua ya 16 bora itapigwa kwa siku 4 kuanzia kesho Jumamosi mpaka Jumanne ya tarehe 6. Michezo itakayopigwa kesho Jumamosi, mchezo mapema, bingwa mara moja wa michuano hii ya AFCON Simba kutoka milima ya Teranga Senegal watashuka kwenye uwanja wa Tanji kuwakabili Sudani. Mchezo mwingine ukipigwa baadaye, Mali wakiwa wanashuka dimbani kuwakabili timu ya taifa ya Tunisia, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Mohamed wa tano katika jiji la Casablanca. Naye mlinzi wa kati wa Leopards, timu ya taifa ya Kongo, Bushiri Kisonga amesema wana shauku kubwa ya kushinda mchezo wao unaofuata dhidi ya Algeria.
I think we still have to listen to the coach what he has to say, but
Nadhani bado tunapaswa kumsikiliza kocha na yale atakayotuambia, lakini nina uhakika kabisa kwamba tutaingia kwenye mchezo huu tukiwa na nguvu nyingi, shauku kubwa na ari ya kupambana.
I know for sure that we will go to the game with a lot of energy, a lot of passion, and I'm sure we can win this game. Like every game, I know for sure that we will go to the game with a lot of energy, a lot of passion, and I'm sure we can win this game, like every game.
Tunaamini tunaweza kushinda mechi hii kama ilivyo kwa kila mchezo mwingine.
Na baada ya kufanya vibaya kwa timu ya taifa ya Gabon, serikali ya Gabon imetangaza kuisimamisha timu hiyo ya taifa na kumfuta kazi kocha wa timu hiyo Thierry Mouyouma, huku nyota wawili wa timu hiyo Pierre Emerick Aubameyang na nahodha Bruno Manga hawatojumuishwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kaimu waziri wa michezo Simple Desire Maboula amesema timu hiyo imesimamishwa mpaka serikali itapotoa tangazo kuhusu timu hiyo ya taifa. Kabla ya kuanza kwa michezo ya hatua ya 16 bora magoli 87 yamefungwa katika michezo 36 iliyochezwa, ambayo ikiwa ni wastani wa kufunga goli mbili katika kila mchezo. Mpaka sasa mshambuliaji wa Mbweha wa Jangwani Algeria Riyad Mahrez ndio kinara magoli akiwa na magoli matatu, akifuatiwa na Ibrahim Diazi pamoja na Ayub El Kaabi, wote wa Morocco wakiwa wameenda kambani mara tatu kwenye michuano hii.
Ni Omar Mkambara. Asante sana Mudi Mabegi, umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unasema upo Kariakoo, mtaa Nyamwezi, nawapata uzuri mno BBC Swahili, niko na nyie hadi tamati. Golgota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania, namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama salimini. Nipo nasikiliza matangazo ya Amka na BBC kupitia Radio Free Africa pale Mwanza, mmoja wa washirika wetu. Asante sana Golgota. Justin Braus Jason anasema kutoka Mkombozi Rajulaiko Kyerwa kwa Kagera, Tanzania, pamoja sana BBC Swahili. Michael John anasema bila shaka Marekani inapaswa kuingilia kati mgogoro kati ya China na Taiwan. Mkulima halisi Baba Charit anasema asante sana BBC kwa habari muru, anawatakieni mwaka mpya mwema, na mimi kwa niaba ya wenzangu nasema asante sana. Marisa John anasema naitakia Tanzania kila laheri katika michezo inayofuata huko AFCON. Bila shaka itafika salamu hii kwa sababu wanatusikiliza. Nikukaribisha vilevile kwenye mtandao wetu wa BBC Swahili. Kuna habari nyingi hapa. Kwa nini Israel imezishambulia nchi hizi saba? Pita uweze kufahamu ni nchi gani na sababu haswa ni ipi. Lakini Urusi yaituhumu Ukraine kuua 24 wakisherehekea mwaka mpya. Serikali ya Gabon yavunja timu ya taifa ya mtimu wa kocha Aubameyang. Pita kocha pamoja na mshambuliaji huyu Aubameyang. Pita pale uweze kufahamu sababu haswa ni zipi. Lakini kwa nini mwaka mpya huanza Januari 1 katika nchi zote duniani? Ni swali ambalo liko pale na unaweza kufahamu kwa nini haswa, ili ukiulizwa siku nyingine uweze kuwa na jibu. Sasa msikilizaji, mwaka 2025 umekuwa ni mwaka wenye matukio mengi katika sekta ya burudani, haswa muziki. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki wakivuma kimataifa, matamasha makubwa yakifanyika na hata wakati mwingine wasanii kujikuta katika migogoro na mashabiki zao kutokana na kuonekana sasa kuegemea mrengo fulani.